Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله. قال الإمام القرطبي رحمه الله تعالى، mmoja katika wataalamu ambao walijifunza sheria Mwenyezi Mungu vizuri, kwa jina akijulikana al-Imam al-Qurtubi, aliyazungumza maneno kwa maslahi ya umma wote. Kasemaje? Amesema, idha istamaa al-abdu ila kitabillahi ta'ala, atakapokaa kitako pahala mja akasikiliza maneno ya ambayo yanazungumzwa kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, wa ila sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au akakaa pahala panazungumzwa maneno ya Mtume, rehma za Allah zimeendelea na amani pia, lakini biniyati sadiqatin, amekaa pale kwa makusudio ya kupata kheri, kama yuhibbu Allah, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mja anapokaa pahala kuyasikiliza maneno yake akae kwa heshima na adabu. Basi katika mambo ambayo anaamua Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kile kitakachozungumza pale kama yajibu, kama vile ambavyo imestahiki. Waja'ala fi qalbihi nura, na Mwenyezi Mungu akitoka pale mtu huyo anaweka katika moyo wake nuru. Kama alikuwa na ugomvi na mwenzake kwa muda ule utaondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka katika moyo wake nuru. Alipotoka katika kikao hicho katengenea mtu. Kwa hivyo basi, kabla ya kuzungumza chochote kwenye khutba, naomba tukae vyema, ili ukitoka hapa Mwenyezi Mungu akutengeneze moyo wako mja. Umetoka nyumbani umekuja kwa jambo maalum kupata kheri, basi usije ukaondoka mtupu. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Watu na kuhusiana katika jambo la kumwogopa Allah ipasavyo, wasia ambao mnahitajika mwanzo kuipa nafsi yangu jambo hilo. Ila aina, kwa kuwa ndiyo siku yetu ya kwanza kupanda mimbari hii kwa ajili ya khutba, wapi tende innani antaqilu bikum ila janahi sura, mimi itanibidi niondoke kwenye mimi kinadharia min huna ila madrasati rabbaniya, niende mpaka chuo maalum ambacho hicho mara nyingi wanatengeneza binadamu kwa sababu ni chuo cha malezi. Maktubun ala babiha albirru la yabla, ukifika bango lake litakuonyesha maandishi makubwa mno yanayoandikwa kwamba wema hauozi wa dhambu la yunsa, na kosa halisahauliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, i'mal ma shita kama tadinu tudanu, fanya upendavyo mja, lakini hakika vyovyote utakaofanya siku moja utalipwa. Ya nafsi, kwa kuwa habari yenyewe kwa hivyo, ewe nafsi, juzi ani dunya mudabiratan, punguza mambo duniani hapa, hali ya kukimbia. Wakhalli anha, na iwatupilie mbali kwa ardhi hiyo, fa inna alaisha qudamu, kwa sababu maisha yasikudanganya mtu, maisha mbele bwana, hapa ni kupitapita tu. Wa innama fatahtu lbaba, na wakati nilipofungua mlango wa madrasa hiyo, wajadtu nnasa bada albithati ala thalathati aqsam, nilipofungua mlango nikaingia ndani kuipekua madrasa ndani, nikakutia kwamba watu baada ya kufufuliwa watakuwa namna tatu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitoka hapa utajipeleka wapi? Katika fungu gani uwe? Fungu la kwanza, la pili, la tatu? Dhakarahum Allahu taala, amewataja Mwenyezi Mungu watu hao fi surati Alwaqia, katika sura Alwaqia aya nambari 8, 9, 10. Pale sasa ndipo alipogawa Mwenyezi Mungu binadamu watakapokuwa baada ya kufufuliwa mbele ya Mola wao. Ataifatu lula, kundi la kwanza, wasabiquna sabiqun, wale ambao wametangulia watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametangulia katika mambo ya kheri, mambo mema. Sabaku ila al-a'mali saliha, wametangulia katika matendo ya kheri. Wa hum sabiquna ila thawabi wal ajri, na wao ni wale waliopiga hatua kwenda katika malipo makubwa na thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza matendo yaliyokuwa ya kheri. Ulaika almuqarrabun, watu hawa kundi la mwanzo watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila a'la aljinani, watakuwa wao wako pepo ya juu kabisa, wako jirani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Wa huwa alfirdaus al-a'la, nao watakuwa sehemu ya juu yenyewe ni kwenye Firdaus ambao ni pepo ya juu hiyo.
Fawqahu arshu rrahman, juu yake ya pepo hiyo ikiwa iko arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imraatu Firauna, kwa kuwa na hayo mke wa Firauna, qalat lirabbiha subhanahu, alisema kumwambia mola wake, rabbi ibni li baitan fil janna, mola wangu kwa kuwa matunda yenyewe ni kama haya, nakuomba unijengee jumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi, na niepushie mbali kutokana na Firauna na vitendo vyake, wachilie mbali. Kama kaona dunia ndio ina thamani zaidi kwake yeye, najini min firauna wa amalihi, wachilie mbali Firauna na vitendo vyake na pamoja na jamaa zake. Wanajini min alqaumi dhalimina, na niepushe na watu ambao madhalim, niepushe nao Mwenyezi Mungu. Illa ninachokuomba ibni li baitan, kwa kuwa ameyagundua kwamba watu watakaokuwa na nafasi hii ndio watakaokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hakutaja rais hapa wala hakutaja mbunge wala nani, walitaja almutaqarribuna ila Allah, wale wenye kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi, bifili a'mali saliha, kwa kuyatenda matendo yaliyo mazuri. Tayib, fakaifa kanat taishu hadhihi thulla, kundi hili hapa duniani lilikuwa linaishi namna gani mpaka Mwenyezi Mungu akaliweka kwamba hili litakuwa ndio karibu yangu, hili lilikuwa linaishije? Innaha kanat taishu, kundi hili lilikuwa linaishi ala qaulihi taala, juu ya tamko la Mwenyezi Mungu aliposema inna nakhafu. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanaishi wao. Sisi bana tunaogopa yawma min rabbina, kutoka kwa Mola wetu. Tunaogopa nini? Yawman abusan qamtarira, siku ambayo ngumu sana, majiso ya binadamu yatakunjika sana kwa kupiga usi, atasaidika kwa kuangalia mambo ya vishindo. Basi wao wakaona hebu waachane na mambo ya kumzushia Mwenyezi Mungu asofaa, waachane na mambo ya kudharau kitabu chake Mwenyezi Mungu, waachane na kukimbia misikitini kwa ajili ya darsa ikawa mitupu. Wao wakajiweka kitako pale, hawakwenda katika football ya fulani na fulani, hapana, walijiweka kitako magharibi ile, wakaona bora wajichukulie thawabu pale. Hao walikuwa wanaogopa siku ngumu hiyo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo litakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na kundi la pili, ashabul yamin. Sasa ndugu Muislamu, kama upo kwenye kundi la kwanza, basi utaonekanika vitendo vyako, na kama huko huko, nitizame kundi la pili kama utakuwa wao mathalan. Kundi la pili, ashabul yamin, watu wa kuliani. Fa ashabul maimana, watu watakaokuwa kuliani kwa Allahu azza wa jalla yawm alqiyama. Ma ashabul maimana, ni ukubwa ulioje na utukufu ulioje wa yale ambayo watapata watu waliobahatika kupata nafasi hiyo kuliani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa aina hum yawmaidhin, haya wale wa mwanzo wale waliojitahidi katika ibada za Mwenyezi Mungu wakajisogeza karibu, wao ndio watakuwa nafasi za kwanza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hawa je, watakuwa katika maeneo gani? Hawa mabana kwa hakika fi sidrin makdud, watakuwa katika mikunazi ambayo imepangiliwa vizuri mno kabisa huko peponi. Na usifananishe labda pengine mkunazi huo na mkunazi wa duniani, hapana kabisa. Ili yaghsha sidrata ma yaghsha, ameuzungumza Mwenyezi Mungu katika sura An-Najm. Unakumbuka habari ambayo mti huo utafunikwa na yale ambayo utafunikwa mti huo. Mambo gani hayo? Katika Al-Allama Ibn Uthaymeen anaeleza kwamba katika yale ambayo utafunikwa na mti huo ni katika matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa talhin mamdud, na watakuwa katika migomba iliyopangwa vizuri mno kabisa huko peponi.
Wamai, na pia watakuwa kwenye maji maalum maskube ambayo hayana mgao wa kila mwaka au wa kila mwezi, kwamba kitongoji fulani cha Kipajuni tarehe fulani itakuwa ndio zamu yao ya maji, au watu wa pahala fulani, pepo fulani itakuwa tarehe fulani ndio zamu yao ya maji. Hakuna kabisa kabisa mambo kama hayo. Wamain maskube, na maji yenye kudumu kila wakati, akatiki labda kwa kutokea ikhtilafu ya umeme abadan, hakuna kitu kama hicho. Isitoshe, wafakihatin kathiratin, na matunda wayatakayo mengi mno, la maktuatin wala mamnua, haina siku labda pengine hichi kipindi ni cha jua kali, matunda hamna, hapana, wala mamnua, wala haitafikia wakati labda mtu pamechelewa kazi hakutekeleza yeye, atazuiliwa kula kwa muda wa masaa kadhaa. Hakuna kitu kama hicho. Limithli hadha yadhubu lqalbu min kamadin, kwa vitu kama hivi basi kwa hakika moyo utakaosikia habari kama hizi pale pale huwa unayayuka kutokana na takataka za kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka pale kwa hakika unakuwa uko safi. Lakini in kana fil mar'i imanun wa ihsanu, ikiwa kwa huyo muhusika mwenye kusikia habari hizi anayo imani ya kumkubali Mwenyezi Mungu kwanza, na anafanya matendo kama kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, akiwa mtu hivyo, basi kwa hakika moyo wake akipata vitu kama hivi, akiondoka pale mtu katengenea, kama alikuwa na uzembe wa kutokwenda darasani, atatengenea mtu atarekebisha kabisa hali yake. Hilo ni kundi la pili. Dai lhaditha mai baada jalsati listiraha, wacha mazungumzo yaendelee baada ya kikao kifupi cha mapumziko. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb, wa mimma zadani sharafan watiha وكدت بأخمص أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل يا ابن آدم تفرغ لعبادتي فلا تلعب أملك صدرك دينا. Mola wetu katika maneno yajulikanayo na matukufu, si katika Qur'ani al-Karim, anaeleza kwamba wewe mja, chukua nafasi ya kuniabudia mimi, wacha maskhara, utaonana na mimi. Amla sadraka ghina, mimi nitakijaza kifua chako kutosheka utajiri. Watakallaftu rizqak, na kama mimi Mola wako nilikuwa ninakupa riziki kwenye tumbo la mamako kwa kupitia kitovu binafsi ya damu ya mzazi wako wa kike nimeikomanda, nimeibadilisha nikaikausha kwa mtindo maalum, ikawa ni chakula chako kwenye tumbo la mama yako. Humkuti yule mjamzito labda akitoka damu kama wanapotoka wanawake wengine, hapana. Basi kwa kuwa takallaftu rizqaka, mimi Mola wako nimejiwajibisha kukupa wewe riziki, fala tataab, wacha kujitesa bure. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alqail, na kwa shuhuda nyingine ya kumshuhudia Muhammad kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu msemaji, kullu ummati yadkhuluna aljanna, watu wangu wote kwa hakika ninatoa tangazo wataingia peponi wote kabisa, illa man aba, labda mtu akatae mwenyewe, huyo kwa hakika ndiye nabii wetu. Nashhadu annahu ballagha risala haqqan balagha, Mtume tunashuhudia kwamba kafikisha ujumbe kwa upole wake mpaka ile anaondoka duniani, basi hakuachia umma hivi hivi. Katika maneno yake ya mwisho anaambia as-salatu wama malakat aymanukum, Amma ba'du, tukiwa tunaendelea na kundi la tatu katika makundi ambayo yatagawika baada ya kufufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi huko utajieleza mwenyewe baada ya kusikia khutba hii ya mwisho. Ashabu shimal, kundi la tatu ni watu wa kusotoni. Hawa ni watu wenye hatari sana hawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ashabu shimal, ma ashabu shimal, watu watakaobahatika upande wa kushoto hawatambuliki na Mwenyezi Mungu, ni hasara iliyoje kwao. Hawa tangu walipokuwa wanaishi duniani walimdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mola wao. Kitabu chake binafsi wameona hakina maana kwao, binafsi buyutahu wameokisi kwamba ni katika majumba ambayo imeingia kwa time mtu fulani, labda pengine mtu kasikia hapana, ndio anaingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haingii kwenye nyumba hiyo kwa jambo jingine. Na annahu, pamoja na kwamba majumba hayo amara subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu ameamrisha an turfaa, yatukuzwe na kuimarishwa. Fakaifa yumaru, yataimarishaje? Yataimarishwa kwa kupatikana darsa. Haimarishi misikiti kwa pengine na rangi mapeni, hapana. Misikiti bana inaimarishwa kwa durus, watu kuwa na hali ya kumtafuta Mola wao. Lakini watu ukienda darsa misikiti mingi unakuta watu wawili watatu. Hawa sasa watakaobahatika kuingia katika kundi hili, maashabu shimal, kwa hakika watakuwa na hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatari iliyoje! Hawa watu kwa hakika fi samumin, watakuwa katika upepo wenye joto kali siku hiyo, upepo uliokuwa na moto wa hamim, na maji pia vile vile ya moto ya uzao wadhilli, na kama watahitaji msaada pengine na wao wapumzishwe katika vivuli maalum, basi vivuli hivyo ni mihmum, vivuli ambavyo vinatokana na moshi uliokuwa mweusi unaunguza vibaya sana. Sasa binadamu yuko katika upepo, upepo huo unakuja, upepo wa moto, akitupia maji, akitupia macho maji, maji yenyewe ya moto, lakini kivuli chenyewe pia vile vile kinakuja na moshi mweusi tena uliokuwa moto sana. Hawa ni watu ambao watabahatika kuingia kwenye kundi la tatu. La baridun, hauna starehe upepo huo au kivuli hicho, wala karimi, wala labda pengine kustareheshwa pahala patukufu ambapo wanasiki kwamba kaja mgeni mheshimiwa awekwe pahala patukufu. Hakuna kabisa kabisa kitu kama hicho. Innahum kanu, kwa nini walikuwa hivyo? Wao walikuwa hivyo kwa sababu wao walikuwa duniani kabla dhalika, kabla kufika na mambo hayo, mutarafina, ni watu wenye kupenda mambo ya starehe sana, wanajiachia sana duniani, hawaishi kwa katiba ameeleza Mwenyezi Mungu, anaishi mtu atakavyo, akiwa huru. Kanu kabla dhalika mutarafina, wao kabla kufika na habari hii walikuwa hapa duniani wanaishi kwa mambo ya starehe. Akaa pahala mtu apoteza mchana kutwa achezea simu tu, gemo, mpira, kitu gani, wasanii. Hivi ndivyo tunapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukimkamata mtu, hebu nisomee sura Al-Fatiha, utakwenda ndio. Bal wakati ninakuja na huku nimekutana na bwana mmoja akaambiwa na watoto wadogo tusomee dua, akaisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallahi kuipata hakuipata kabisa. A'udhu hii hapa, a'udhu, akasema bismillah, wallahi mateke matupu. Na ndo anakwenda sasa miaka kama 70 na kitu juu, maskini umri wake unateketea katika mambo ya upuuzi. Basi innahum kanu, wao walikuwa kabla ya kufikwa na aya mutarafina, wakipenda sana mambo ya anasa, starehe. Sasa hawa yakulu lahum maulana tabaraka wa taala, watu hawa Mwenyezi Mungu ataambia siku ya Kiyama, sasa nyinyi kwa vitambulisho vyenu hivi vinavyoonyesha kwamba ni watu wabaya, Atasema kuambia wao, thumma innakum, ikisha nyinyi, ayuha dalluna, enyi wapotevu, almukadhibuna, mmekanusha maneno yangu, alladhina la yamaluna, ambao hawafanyi matendo ya kheri, almukadhibuna lilkhabar, wenye kukanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, fahum la yusaddiqunahu aslan, wao hawakubali, hawasadikishi kabisa. Hawa kwa hakika la akiluna min shajari min zakum, watakula majidogo hawa uko motoni yanayotokana na zakum, ambao ni majiti ya mkunazi hayo. Lakini imepewa sifa hiyo kutokana na vile ambavyo mtu atakuwa analisukuma jiti kwenye mdomo wake. Wasumia zakuman lianna linsana, Mwenyezi Mungu kalipa sifa hiyo ya jina hilo kwa sababu mwanadamu idha akalahu, wakati atakapokula mti huo, yatazakamuhu tazakuman, atakuwa analisukuma gogo pale magogo lende ndani, lakini haliendi. Famaliuna minha albutun, hivyo hivyo kwa tabu na mashaka mtu ana njaa eti atalisukuma mpaka litakwenda, kama litachuna shingo litafanyaje? Basi atalisukuma mtu atajaza, watajaza matumbo yao kwa sababu ya majiti hayo. Ma annahu, pamoja na kwamba chakula hicho murun, chakula ni kichungu mno, jiti ni chungu mno, khabithu raiha, harufu yake ni mbaya mno, karihu lmandhar, hata ukilitizama limejaa miiba jiti, halafu unaambiwa hichi ndio chakula chako. Afadhali chakula cha jela, afadhali chakula cha jela, huenda pengine baadhi ya maskari wakawa na huruma kule, lakini motoni kwa hakika mtu hicho ndicho chakuwa chakula chake. Akiponyoka mtu kwenye kundi la tatu ajiandike kwamba mimi nimeumia vibaya sana. Lakini lishiddati juihim, kutokana na ukubwa wa njaa yao, yakuluna kama yakulu lmutarru, watakula hivyo hivyo kiroho mbaya kama anavyokula mtu aliyekuwa na tabu kubwa sana, yuko jangwani, pengine umetokea mzoga, hivyo hivyo unanuka, lakini kwa kunusuru maisha yake ilibidi mtu anakula hivyo hivyo. Yatajarrau, atakuwa anamsukuma mtu, anakisukuma chakula hicho, wala yakadu yusighuhu, na wala hakaribii kabisa kabisa kuweza kukipeleka ndani. Wayatihi lmautu, chakula kimekwisha kava kwenye roho, juu hakiendi, ndani hakiendi. Umuone binadamu anavyotoka kipofu cheupe hapo sasa. Mathalan, mtu pengine ana utaalamu wa kula viazi vikuu kikakwama kwenye koo, hapo kwa hakika mtazame binadamu jicho lake la kumpodoka hapo sasa, kipofu cheupe kinamtoka, atokee mwenzake labda pengine ampige ngumi ya mgongo, angalau lile pande liweze kutoka kwa spidi, hakadha. Basi yatajarauhu wala yakadu yusibuhu, akiwa mtu katika hali kama hiyo motoni, wayatihi lmautu min kulli makan, na kifo kitamwingia kitoka kila upande. Wama huwa bimayiti, lakini hafi kabisa, kwa sababu mauti yashaondolewa, hakuna kufa. Wa hadha ashaddu ladhabi, na hii ni ukubwa wa adhabu kutesa binadamu hivyo. Thumma madha, kisha kinachofuatia nini? Amekwisha mambo hajaisha bado. Thumma idha malau butunahum, kisha watakapojaza watu mitumbo yao, min hadha taam, kwa kupitia chakula hichi, ishtadda hajatuhum ila sharabi, itazidi shida yao kuhitaji msaada wa maji sasa, kwa sababu ndo kawaida ya kibinadamu anapokula basi atahitaji maji yasukumie chakula, hususan ikiwa pana joto kali. Hutafuta mtu akiona kwamba maji haya yako moto, anatafuta pengine juisi iliyokuwa na baridi nzuri iweze kumstarehesha kwenye mwili wake, hakadha angalau kupunguza joto la mwili, joto la mwili. Basi watakapokula chakula hicho watahitaji msaada wa maji. Fakaifa yakunu sharabuhum, hai watakunywaje? Katika Kinywaji watakachokunywa watakapohitaji msaada wa maji, fasharibuna alaihi min alhamim, watakunywa maji ya moto. Kwa upande mwingine, baada an yastaghithu muddatan tawilatan, baada kuomba msaada kwa muda mrefu, lakini wanapopofika motoni watahitaji msaada wa maji kwa muda mrefu, wanaomba maji. Wasafahu Maulana tabaraka wa taala, ameyasifu Mwenyezi Mungu maji hayo watakaopewa au kinywaji hicho katika sura Al-Kahfi aya nambari 29 anasema ya kwamba wa in yastaghithu, iwapo watahitaji msaada wa maji wasaidie, yughathu bima'in, watapewa msaada wa maji, lakini maji yenyewe yako hivi kalmuhli, kama shaba iliyoyayushwa pahala, inayeyushwa vizuri. Wanaambiwa hichi ndicho kinywaji chenu, yashwi wujuha, na kwa kuwa ni shaba kabisa, akipeleka mtu usoni inamuamboa uso wote mzima kabisa. Ama kwa hakika bisa sharabu, hichi kwa hakika ni kinywaji kibaya mno. Wasaat murtafaqa, na makazi anakwenda kuishi mtu wa kundi la tatu ni makazi mabaya sana. Fashari, katika upande mwingine kwenye surati Muhammadi ameeleza kwamba wasuku maan hamima, na watapewa maji ya moto yakifika tumboni sifa yake fakataa amaahum, yatakatia mbali machango yao watu. Fasharibuna, kwa kuwa wamekaa na kiu kwa muda mrefu, watakunywa shurba lhim, unywaji wa ngamia, labda pengine anawekwa zizini kwa muda mrefu, kakuta maji kafamia, anakunywa mtu unywaji ule. Shaba inawekwa vizuri sana. Hadha nuzuluhum yauma ddin, haya ndiyo makaribisho yao watakaokaribisha na Mwenyezi Mungu siku ya malipo. Ibn Adam, kwa kuwa makundi kama hayo matatu hatujafahamiana kwamba sisi tuko kwenye kundi lipi, ashabu yamin ama muqarrabun, au tuko katika kundi la upande wa kushoto wa kudharauliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafikwa na hayo. Tazawwad min at-taqwa, chukua zawadi hii ya kumcha Mwenyezi Mungu kila wakati, bilisalik, kwa ulimi wako na vitendo vyako. Fa innaka rahilun, kwa sababu wewe unasafiri na kwenda na tunakwenda sote. Kama una miaka 40 sasa umebakisha miaka kadhaa kwenda zako akhera, basi wasari ila alkhairati fi man yusarau, kimbilia katika mambo ya kheri kwa yule ambaye kheri hii inakimbiliwa. Man malu mahaluna illa wadai'u, kwa sababu mali na watoto hivi vinapotuhadaa havikuwa isipokuwa ni vitu vya kuazimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtazama yule ambaye kamiliki dunia na kila kitu, anapoondoka duniani anaondoka na kitu jambo gani? Haondoki na lolote, nyumba yake wala gari yake, anakwenda mweupe kama yeye. Malmalu wa mahaluna, hazikuwa mali na ndugu jamaa na marafiki, illa wadai'u, isipokuwa ni vitu vya kuwazima. Wala budda yawman, na hakuna budi siku moja, an turadda alwadai'u, virejesho vyote vilivyoazima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima urejeshe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا شرار خلقك وقل بيننا وبين كل منافق، ومن أراد بالإسلام والمسلمين سوءا Fasallit alayhi sayfa intiqamika ya jabbaru birahmatika ya latif innaka ala ma tashau qadir ya hayyu ya qayyum برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله وأقم الصلاة.